KNBS zimeonyesha kuwa kaunti ya Samburu inaongoza kwenye orodha iliyo na idadi kubwa zaidi ya mimba za utotoni. Kaunti ya Pokot Magharibi ilifuata kwa asilimia 36 na kaunti ya Marsabit katika nafasi ya tatu. Ripoti hiyo zaidi inaonyesha kuwa mbinu ya ushirikiano na kujitolea inahitajika kwa washirika ili kufanikiwa katika vita dhidi ya mimba za utotoni nchini. Rose Wangui sasa ana maelezo hayo kwa kina.
Kenya inashikilia nafasi ya tatu duniani kote katika mimba za utotoni, huku asilimia ya wastani ya mimba za mapema nchini Kenya ikifika 15 kwa matineja wa umri wa kati ya miaka 15 na 19. Kaunti ya Samburu ilirekodi hesabu ya juu ya kutisha ya asilimia 50. Pokot Magharibi inashika nafasi ya pili na asilimia 36, ikifuatwa na Marsabit kwa asilimia 29. Kaunti ya Narok ina asilimia 28 na Meru 24. Kaunti za Nyeri na Nyandarua ndizo zilizo chini zaidi kwa asilimia 5. Katika kaunti ya Samburu, hali kama vile matatizo ya kijamii na kiuchumi na tamaduni kama vile ukeketaji na ndoa za mapema ndizo sababu kuu zilizochangia kuongezeka kwa mimba za utotoni.
Sisi kama watumishi wa Mungu tutahitaji tuamke tukiwa hapa kwa kaunti ya Samburu na hata pia Kenya mzima, ili tuweze kujulisha watoto wetu, kuwapatia mwelekeo, tusije tukawaache tu mambo kama haya yatokee, itaathiri taifa yetu.
Kuwe na curriculum ni jambo la maana sana, ndio mwanafunzi aanze, mtoto aanze kufundishwa akiwa mdogo kwamba kuna hatari ya hiyo hali ya mimba ya mapema, kuna hatari.
Wadau pia wameombwa kwa mstari wa mbele kuokoa matineja kutoka mimba za mapema. Rose Wangui, NTV.